Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, ninatumaini uheri na afya njema. Karibu tena tuendelee na usomaji wa kitabu cha Warumi kama kilivyoandikwa na Mtume Paulo. Tuko katika sura ya 8 ambapo tunaangalia mafungu kama manne hivi ya mwanzo kabisa. Tuko ndani ya mfululizo wa masomo haya ya uchambuzi wa hii haya ya tuseme ya kwanza kabisa kitabu cha Warumi. Tutaendelea tulipoishia. Lakini mimi ni Enos Mwakalindile na hii ni Maisha Kamili. Twakufungulia Biblia uione maisha. Niko hapa pamoja na wenzangu wanadarasa ambao kwa pamoja tunasema karibu.
Karibuni.
Baba yetu wa mbinguni, umetukaribisha kwako na sisi tumekaribisha wenzetu. Tuendelee kula chakula ulichotuandalia. Basi tunaomba ukatulishe, ukawe mhudumu mkuu mezani, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi kama mtakumbuka, tuliona tangazo jema kabisa, fungu la kwanza la Warumi sura ya 8 likitamka hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Na tangazo hili limejengwa juu ya maamuzi, utetezi umejengwa juu ya utetezi. Utetezi wa kwanza ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikifanya katika mwanawe, na tulisoma katika fungu la 3 pale, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili alihukumu dhambi katika mwili.
Amina.
Kwa hiyo tuliona hoja ya kwanza ya msingi kabisa, kwa nini hakuna hukumu kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu ni hii: wamekwisha kutumikia adhabu yao katika Masihi Yesu walipounganika na mwili wake katika mauti yake na ufufuo wake.
Amen. Amina.
Wametumikia adhabu hiyo. Kwa hiyo tukasema ipo hoja nyingine, na hii tuliahidiana tutaisikia siku ya leo. Twende sasa, fungu la pili linatoa sababu hiyo, na sababu yenyewe kabla tujaenda kusoma ni hii: Mungu aliyoyafanya kwa Roho wake na kwa njia ya sheria yake yanasababisha kusiwepo hukumu kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu.
Amina.
Kama mtakumbuka, kuna yaliyopaswa kufanywa na sheria hayakuwezekana. Sasa Mungu ameyafanya kwa Roho wake,
Amina.
Amen.
kwa sheria hiyo hiyo, na sasa hakuna hukumu kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu. Tunasoma sasa 2:8-2. Kwa sababu hakuna hukumu ya adhabu, fungu la kwanza ile. Sasa 2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo Yesu. Hapa kwenye Biblia yangu inasema imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen.
Amina.
Alafu 4, ukipenda 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusienenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Amen.
Sasa kwa ufafanuzi kidogo, nimesema Biblia yangu kama inavyosomeka ndivyo nilivyosoma, lakini ninaomba nirudie tena niisome kama inavyosomeka kutoka kwenye kalamu ya Paulo mwenyewe au kama ilivyoandikwa katika Kigiriki. Jamani, Mungu alitujalia tukafahamu hizi lugha na basi tumshukuru Mungu kwamba tunaweza tukaifikia tafsiri ile moja kwa moja.
Amina.
Lakini naomba niwatoe wasiwasi wale ambao wanasema tutajuaje. Kama unaweza ukalinganisha mafungu haya na tafsiri za Kiingereza, English Standard Version, New International Version, RSV, Revised Standard Version. Basi tutapelekana pelekana kule kidogo. Narudia kusoma. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, fungu la pili, na nataka ujue uzima ule ulio ndani ya Kristo Yesu, Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu hapo ilisoma imeniacha huru. No, aliandika imekuacha huru.
Imekuacha.
Imekuacha. Ukifuatilia maongezi ya Warumi sura ya 7, aliyekuwa chini ya Torati ni Myahudi. Ndio alikuwa anaijua sheria 7 mstari wa kwanza. Lakini anapowaandikia sasa, anaongea na wanaomsikiliza walioko Rumi, Wayunani kwa wasio Wayunani, Wayahudi kwa wasio Wayahudi. Anaongea nao akasema imekuacha huru ile sheria ya Roho uzima. Haleluya. Anataka watambue ya kwamba japokuwa mkasa ulikuwa ni Wayahudi, lakini uzoefu wa Myahudi chini ya sheria ni kama uzoefu tuliokuwa nao
Amina.
nje ya Kristo, hata kama tulikuwa nje ya sheria.
Amen.
Ukifuatilia maongezi ya Paulo katika Wagalatia sura ya 4, anasema hata sisi tulitumikia kawaida za kwanza za ulimwengu. Kama ambavyo waliokuwa chini ya sheria walikuwa chini ya mwangalizi, anasema Torati chini ya mwangalizi. Hata sisi tulikuwa tunatumikia malaika, tulikuwa tunatumikia waangalizi waliokuwa chini, waliokuwa wanatuongoza kutuleta kwa Kristo. Sasa ndani ya Kristo Yesu anasema hivi, mnajua mmeachwa huru na sheria hiyo hiyo moja.
Amina.
Sheria iliyomwacha huru Myahudi chini ya Torati ndio sheria iliyomwacha Myunani aliyekuwa nje ya Torati. Na kama utapenda, Warumi sura ya 3 mstari wa 20, 19, 20 pale tulishasoma huko, hatutarudi tena. Anasema wote walikuwa wamefungwa chini ya dhambi, wengine wakiwa chini ya Torati, wengine nje ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe. Hakuna mtu anaweza kusema mimi nijitetee. Wote tulikuwa tunahitaji kufunguliwa. Sasa hapa anazungumza na yeyote anayesikiliza, anayesoma hadithi hii, imekuacha huru. Rafiki
Kwisha.
anasema imekuacha huru. Ndivyo tunataka tusome hivyo, imekuacha huru. Tunaendelea kusoma, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Iliweje? 4 pale, ili inasomeka maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Hapa napo kuna shida kidogo. Naona ni NIV nao wameenda kwenye hiyo shida, wametumia maagizo ya Torati. Lakini hapa tukisoma Kigiriki tena inasema inato dikaioma tu nomu, moja kwa moja inasomeka ili agizo la Torati, sio wingi
Agizo la haki
tena, ni agizo la haki. Tena tukienda moja kwa moja inasema ili haki ya Torati au lile lililoagizwa na Torati litimilizwe ndani yetu sisi, tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Baadaye katika mjadala, kama nitakumbuka na kama nitasahau mtanikumbusha wenzangu, nitaeleza kwa nini wengine wametafsiri maagizo ya Torati. Ni kwa sababu ya namna walivyotafsiri mtiririko wa maongezi haya ya Paulo, wakadhani ya kwamba hapa anazungumzia maadili ya Torati, lakini hapa Paulo anazungumzia haki ya Torati.
ya Torati.
Kuna haki ambayo Torati ilipaswa itoe kwa wale wanaoitii. Sasa anasema kwa wale walioko Sheria ya roho ya uzima imekuacha huru. Wewe unaisikiliza habari hii ili sasa hiyo haki ya Torati itimilizwe ndani yetu.
Amina.
Sasa tusikilizane. Kwa kuwa tangu awali sheria iliagizwa, niko pale kwenye ile maagizo ya Torati au ile agizo la Torati, niko pale sana. Kwa kuwa tangu awali sheria iliagizwa, ilikusudiwa kuwapa haki ya uzima wana-Adamu watakaoisikiliza. Iwe ni bustanini Eden, kama unakumbuka nani ile Mwanzo sura ya kwanza pale anasema ukitii utaishi humu ndani, ukienda kinyume siku hiyo utakufa. Ilikuwa imekusudiwa kutoa uzima kwa watakaotii. Ukienda kwa Israeli pale jangwani 19 pale Kutoka anasema ikiwa kama mtaisikiliza sauti yake mtaishi. Tutarudi tena huko baadaye. Kwa kuwa tangu awali sheria iliagizwa ili kusudia kuwapa haki ya uzima wanadamu watakaoisikiliza. Agizo la Torati au haki ya Torati itimizwe. Sasa haikuwezekana hapo nyuma, tulisema kwa sababu ilikuwa dhaifu, kwa sababu ya nini? Ya mwili. Lakini haleluya, sasa imewezekana kwa sababu sheria sasa imewezeshwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu sasa
Amina.
Amina.
ndani ya Kristo Yesu.
Amina.
Maana sheria hii, sheria ya roho ya uzima hili ni sheria namna gani? Wakati mwingine kumekuwa na debate, ni sheria gani? Maana maongezi ya Paulo katika Warumi sura ya 7 inaonekana sheria hii imekuwa kibaraka, ilikuwa ni dhaifu. Sasa itakuwezaje ikatumika kuleta uzima ikiwa ndani ya Roho Mtakatifu sheria ina nguvu, hata dhambi haiwezi kutushikilia tena utumwani. Sasa anasema sheria ya roho wa uzima ule unaopatikana ndani ya Kristo Yesu imeniacha huru. Sheria ndio imeniacha huru ndani, sheria ya roho, sheria ya roho. Maana maongezi ya Paulo hata katika Warumi sura ya 7 hayapingani na hii. Yanasema 7:10 kama mnakumbuka. Anasema ile amri iletayo uzima.
Sawa sawa.
7:10 mnakumbuka pale? Ile amri iletayo uzima. Na hii inajengwa kwenye Warumi sura ya 18 mstari wa 5. Maana anasema kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Warumi 18 mstari wa 5 tulisoma pale. Alafu Paulo anarudia tena hii Walawi 18 mstari wa 5. Anazungumzia katika Rumi 10 mstari wa 5 anasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki. Haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanya hivyo ataishi kwa hivyo.
Sawa sawa.
Aha. Kama utapenda kama wale tuliosoma kitabu cha Mathayo 19 au Luka 10 mstari 20 fungu la 28, Wayahudi anauliza nifanye nini niingie katika uzima wa milele? Uzima, uzima. Yesu anarudisha kwenye amri, anasema kwani unasemaje? Kwani Torati inasemaje?
Shika amri.
Shika amri. Nimeshika, nimeshika. Mwalimu, nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu alikuwa anawarudisha kwenye amri. Lakini unajua siku zote alikuwa akiwarudisha kwenye amri. Haishi pale kwenye amri kama inavyosomeka kwa Musa. Anasema njoo nifuate.
Njoo nifuate.
Njoo nifuate. Njoo nifuate. Sasa rafiki, tutarudi tena, tutarudi tena. Kuna kitu kilichofanyika ndani ya Kristo kwa ile sheria ambayo ilipaswa kuleta uzima. Ni kwa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo Yesu. Ule uzima uliokuwa umeahidiwa, ule uzima ambao sheria ilikuwa imeahidiwa kuwapa wale wanaoitii, sasa unapatikana kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana baadaye tunakwambia hakuna hukumu ya adhabu. Hawako kifungoni tena.
Amina.
Tutarudi tuyaelewe maneno haya zaidi. Kwa vipi sheria hii Ilete uzima ndani kwa Roho Mtakatifu ituachilie. Ni sheria gani? Inasikikaje? Kwani tulisikiaje hiyo sheria? Inafananaje? Mpaka wakati huo mwingine, karibu. Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Ni mimi Enos Mwakalindile na hawa ni rafiki zangu ambao tunaendelea kujifunza pamoja. Sisi huwa hatuondoke hapa, tunaagana kwa muda kidogo, tukirudi tunaendelea kutazama sheria ya uhuru wetu. Mungu akubariki sana mpaka wakati ule tutakapokutana. Kwanza tuombe. Baba, hata haya tuliyoyaona, tulianza kuyaona, umwangaza tuliouona, mambo uliyoyaficha wenye hekima, umeanza kutufunulia sisi watoto wachanga. Tunasema asante. Tunaomba utufunulie zaidi na zaidi katika Yesu Kristo. Mbariki hata rafiki yangu anayetufuatilia katika kipindi hiki. Baba, naye mpatie njaa na kiu ya kurudi tena, tukajiunge tutakapokutana. Mpaka wakati mwingine, tunajiachia mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.